Zilizotungwa zimeanzisha mambo mengi mapya ambayo kwa kweli uelewa wetu unatofautiana sana, na kwa hivyo iko haja ya kukutana wote ambao tunasimamia moja kwa moja tuweze kupeana uelewa wa pamoja ili mwelekeo wetu wa usimamizi uwe wa kufanana sana. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekuwa na msukumo mkubwa sana kwenye sekta ya madini, na Watanzania ni mashahidi, mabadiliko yameonekana sana. Karibu kila kitu ambacho utakigusa kwenye sekta ya madini kimebadilika sana. Ukizungumza dhahabu, mapato yake yameongezeka sana. Ukizungumza madini ya almasi, mapato yake yameongezeka sana na uzalishaji umeongezeka sana. Wale walioko Manyara, ukizungumza madini ya Tanzanite, utaona tofauti ni kubwa sana. Nitakupeni mfano mdogo. Kabla ya marekebisho ya sheria kwenye dhahabu na madini mengine yote nchi nzima, tulikuwa tunakusanya fedha zisizozidi bilioni 194 peke yake. Baada ya marekebisho ya sheria, nafurahi kuwapeni taarifa kwamba mapato yameongezeka na kufika bilioni 346 kwa mwaka, na imani yetu ni kwamba mwaka huu wa fedha tutafika bilioni 470. Madini yote ukiyachukua na kujumlisha, madini yanayoongoza kwa kuleta fedha serikalini ni dhahabu kwa asilimia 86. Madini yanayofuata ni madini ya almasi ambayo kwa mwaka huu yamepanda sana. Ndugu zangu, mafanikio haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Madini hatuwezi kujipiga kifua na kusema tumeyasababisha sisi. Naomba nieleze dhahiri hapa kwamba championi wa kuyafanya mabadiliko haya yatokee ni yeye mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye msukumo wake umekuwa thabiti sana. Mimi niko wizarani pamoja na wenzangu, miongozo yake, maelekezo yake na ufuatiliaji wake kwenye haya masuala kwa kweli ni wa karibu sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya na Watanzania watamkumbuka. Lakini mtu wa pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambaye anastahili sifa hizi ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ninyi mlioko hapa ndo mko huko, ndo mnajua madini yako wapi, na nyinyi ndo mnafuatilia taarifa mbalimbali na kuzuia huo utoroshaji. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu wote wizarani kuwashukuru wote vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa mikoa yote, wilaya zote, kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuhakikisha kwamba rasilimali hii inabadilisha uchumi wetu na mwisho wa siku inabadilisha maisha ya Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, semina hii tunayotaka kuifanya, tunataka wote kwa pamoja kama serikali tuwe na kauli moja kwa mteja. Kama tutapata mtu anatorosha madini, OCD amemkamata mahali fulani, basi OCD na afisa madini na vyombo vingine vyote tuzungumze lugha moja. Inaweza ikatokea mahali fulani kama binadamu akatokea mtu akakosea, basi wenyewe tuambiane hapa, kwa kweli huyu mtu ana haki, tumpe haki yake. Kwa hiyo tutakuwa na semina hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya ma-RPC wote, ma-RSO wote, ma-RCO wote na ofisi ya DCI ambayo kwa kweli wakati wote tunashughulika naye pamoja na DPP. Na baada ya semina hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa unaowaona hapa tutakwenda kila wilaya, kila mkoa, nao wataitana kwenye ngazi ya mkoa, ma-OCD wote, ma-DSO wote, ma-OCCID wote na RPC pamoja na RMO na RSO, wao ndo wataandaa hiyo semina huko kwenye wilaya, ili uelewa huu tushushe chini na mwisho wa siku wote tuwe na kauli moja. Imani yetu ni kwamba baada ya mkutano huu tutaendelea kusimamia vizuri sekta yetu ya madini, pamoja na kwamba tunafanya vizuri zaidi, lazima tuendelee kukumbushana ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Kazi yetu kubwa ni kutengeneza mtandao wa kiusimamizi, mtandao wa kiufuatiliaji, na dhamana hiyo hakuna anayestahili kupewa zaidi ya mkutano huu ambao umekusanyika hapa Dodoma. Na ninyi mkifanya vizuri, mkiweka mfumo mtandao mzuri ambao unazungumza kutoka kwenye eneo moja kwenda jingine, na mkawa ni wadhibiti wakubwa hasa kwenye eneo la utoroshaji na shughuli nyingine ambazo zinahusiana na sekta, Tunaamini kabisa sekta hii itaongeza wawekezaji wapya wengi, lakini wawekezaji waliopo watajiona wako kwenye mikono salama, watajifunza kutii sheria na taratibu za nchi, na mwisho wa siku matokeo yake ni kuendelea kufanya uchumi wa taifa letu uweze kusonga mbele kwa kuzingatia dira yetu ya maendeleo ya mwaka ya 2025. Tunajua ziko changamoto kwenye eneo lenu la ulinzi na usalama na udhibiti wa madini. Mfano swala zima la ukamataji, ufunguaji wa mashtaka na mienendo ya mashtaka mbalimbali kwenye sekta hii. Tunaomba kikao hiki cha leo mpate fursa ya kutosha ni namna gani mnaweza mkafanya kazi hiyo, lakini kazi hiyo ifanyike kwa kuzingatia taratibu na sheria tulizonazo. Tusionee mtu, lakini tuhakikishe kila mmoja anazingatia matakwa ya sheria na utaratibu nchini. Tungependa sana wito kwa mfano wa jeshi la polisi la utii bila shuruti likiwekewa mkakati mzuri, basi uwekezaji kwenye sekta ya madini, kila mtu awe na spirit ya kutii sheria zetu bila kushurutishwa. Hapo tutakuwa tumefika mahali pazuri na tutakuwa tumetengeneza mazingira mazuri sana ya sekta ya madini. Tunasema hivyo kwa sababu iko mifano michache ya baadhi ya watendaji wachache ambao wakati mwingine wamekuwa wakifanya ukamataji holela, na ukamataji huo umekuwa ukisimamisha wakati mwingine shughuli za uzalishaji na hasa kwa wawekezaji, na wakati mwingine umekuwa ni tishio kwa wawekezaji, na mwisho wa siku kama hatutajipanga vizuri tunaweza kuwaondoa wawekezaji kwenye sekta ya madini ambayo tunasema sasa tunahitaji kwa kiasi kikubwa, na tukapoteza pato kubwa la taifa linalotokana na sekta hii. Ni wajibu wetu kama viongozi na watendaji wakuu kuhakikisha kwamba wawekezaji wanalindwa, wale ambao wanatekeleza sheria. Wanaotekeleza sheria walindwe, lakini wale ambao hawatekelezi sheria tuchukue hatua, kwa sababu huo ndio msingi wa utawala bora, na msingi wa utawala bora ni haki inayoendana na wajibu. Kwa hiyo kama kuna wanaotekeleza wajibu wao, wanapaswa kupewa haki stahiki kwa kuzingatia mifumo tuliyojiwekea ndani ya taifa letu. Nitoe rai kwenu wote kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa shughuli za sekta ya madini nchini mnajiridhisha uko katika viwango vya juu. Mheshimiwa Waziri, leo tumekutana hapa vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa ninataka leo kwenye mjadala huu, ukiachia haya mengine yote niliyoyasema, hebu tuulizane, ni sahihi kwa migodi yetu kuacha ilindwe na taasisi za vyombo vya usalama na vyombo vya ulinzi ambavyo sio sehemu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Na tujiulize, je, kwa kufanya hivyo kuna tija kwenye sekta ya madini? Haya ni maeneo ambayo tunatakiwa tuyazungumze kwa kiasi cha kutosha.